Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa ni furaha ya pekee kuwa nanyi katika kutafakari matendo makuu ya Mungu, matendo ya Mungu kujifanya mtu ili kuweza kukomboa ulimwengu. Tumefikia Noeli mwaka 2018, baraka ambayo inatufanya tuingie mwaka mpya kwa matumaini, maana baada ya kusherehekea Noeli tutakuwa na wiki moja takribani basi tunaingia kwenye mwaka mpya. Kwa ni furaha ya pekee kuwa nanyi katika tafakari ya mwaka mzima. Na sasa tunafikia Noeli, tunakaribia pia kuwagaaga mwaka. Nashukuru sana na mshukuru sana Mungu kunipa fursa hii kushirikishana nanyi neno lake, kushirikishana nanyi matakwa yake kwetu kupitia neno lake. Leo tunaalikwa kutafakari somo la mkesha wa Krismasi linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 20. Mkesha tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 14, na siku ya Noeli yenyewe tutasoma kuanzia mstari wa 15 hadi wa 20. Siku zile tangazo rasmi lilitolewa na Kaisari Augusto kuwataka watu wote nchini kote wahesabiwe. Sensa hiyo ilikuwa mara ya kwanza wakati Kurenio alipokuwa mkuu wa mkoa wa Syria. Wote waliohusika walikwenda kuhesabiwa, kila mtu katika mji wake. Yosefu pia alifanya safari kutoka mjini Nazareti mkoani Galilaya, na kwa vile alikuwa wa jamaa na ukoo wa Daudi, alikwenda mjini Bethlehemu mkoani Yudea alikozaliwa mfalme Daudi. Yudea alikwenda kuhesabiwa pamoja na mchumba wake Maria ambaye alikuwa mjamzito. Walipokuwa huko, siku yake ya kujifungua ikawadia. Akajifungua mtoto wake wa kwanza wa kiume, akamvika nguo za kitoto, akamlaza horini kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Katika sehemu hizo walikuwako wachungaji wakikesha usiku mbugani kulinda mifugo yao. Malaika wa Bwana aliwatokea ghafla, na utukufu wa Bwana ukaangazia pande zote, wakaogopa sana. Malaika akawaambia, msiogope, nimewaleteni habari njema ya furaha kubwa itakayowapata watu wote, kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu, ndiye Kristo Bwana. Na hiki kitakuwa kitambulisho kwenu. Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa horini. Mara kundi kubwa la jeshi la mbinguni likajiunga na huyo malaika wakimsifu Mungu wakisema, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu anaowafadhili. Baada ya hao malaika kuondoka na kurudi mbinguni, wachungaji wakaambiana, twendeni moja kwa moja mpaka Bethlehemu tukalione tukio hili Bwana alilotujulisha. Basi wakaenda mbio wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelazwa horini. Hao wachungaji walipomwona mtoto huyo, wakawajulisha wote habari waliokuwa wamesikia juu yake. Wote waliosikia hayo walishangaa juu ya habari walizoambiwa na wachungaji. Lakini Maria aliyeweka na kuyatafakari mambo hayo yote moyoni mwake. Wale wachungaji walirudi makwao huko wakimtukuza na kumsifu Mungu kwa yote waliokuwa wamesikia na kuona. Yote yalikuwa kama walivyokuwa wameambiwa. Wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia basi katika Injili ya Mtakatifu Luka natusimulia pia jinsi gani Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa, au jinsi gani Mungu kujifanya mtu alijidhihirisha kati ya wanadamu. Jambo la kwanza kabisa ambalo tunalio kulitafakari ni jambo la kihistoria kwamba tunaambiwa Kaisari Augusto alitaka kufanya sensa ya watu, ya kuhesabu watu, na kwa kawaida wanapofanya sensa basi kila mmoja alikuwa anapaswa arudi kwenye mji aliozaliwa kule ambako ameandikishwa. Tukisema sasa hivi ni kama kule kwetu Tanzania, ikifikia wakati wa kupiga kura kila mmoja anarudi pale alipojiandikishia ndio anapoenda kupigia kura. Sasa Kaisari Augusto anataka kufanya hesabu ya watu Watoto walilazimika kurudi kwenye miji yao asilia ili waweze kupata kuhesabiwa. Hivyo Yosefu na Maria ambaye tayari alikuwa mjamzito ilibidi wafunge safari kwenda kwenye mji wa kuzaliwa wa Yusufu au wa Yosefu ambao ni Bethlehemu. Kwa wakaondoka Nazareti huko Galilaya kwenda Bethlehemu, ambako ndiko Yosefu angalihesabiwa pamoja na mchumba wake Maria, na pia yule ambaye alikuwa mtarajiwa ambayo ni Yesu Kristo. Tunaambiwa wakiwa huko sasa, wakiwa huko siku za Maria za kujifungua mtoto wake zinakaribia. Na kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni, anajifungulia horini. Ningependa hapa tuangalie pia kwa kina kidogo. Yosefu na Maria wanachagua hori kama sehemu ya kujifungulia mtoto, sio kwa sababu hotelini waliwanyima nafasi. Hapana. Tunaambiwa tena walifika mapema tuko Bethlehemu. Kwa hiyo tunaambiwa walipokuwa huko siku za Maria za kujifungua zikafika, walikuwa wameshafika kabla huko Bethlehemu. Kwamba hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni ni kwamba hapakuwa na nafasi ya faragha. Takiwa tujue tunaongelea kipindi hicho ni kipindi miaka mingi iliyopita. Hoteli za kipindi hicho, nyumba za wageni za kipindi hicho hazikuwa na mgawanyiko kama tulionao sasa hivi wa vyumba. Kwa mtu anaweza akawa ajisitiri kwenye chumba chake, na kama ilikuwa ni kujifungulia angeweza kujifungulia vizuri kwenye chumba chake. Hapana. Kipindi hicho nyumba ya wageni au hoteli ilikuwa ni uwazi tu, ilikuwa ni kama bwalo fulani, au tungesema labda kuna mabweni yale ya shule ya sekondari, unakuta ni bweni kubwa hapo vitanda vimewekwa au watu wanalala pamoja na kadhalika. Kipindi hicho ilikuwa ni chumba kikubwa tu, alafu kila mtu anakuwa na sehemu yake. Kwa mtu anakodi sehemu, anaweka mkeka chini au anaweka kanga zake au vitenge, ana nini, anajisitiri pale. Sasa ni wazi kwamba Bikira Maria alipojisikia uchungu alipotaka kujifungua mtoto, asingeweza kujifungulia mbele ya watu wote hawa, kwa sababu kama ninavyosema hoteli na nyumba za wageni kipindi hicho ilikuwa hazijagawanywa katika vyumba. Ilikuwa ni hall kubwa tu, na kila mmoja alikuwa anakodi kisehemu chake ambapo anajipanga na familia yake, wanalala pale na kadhalika. Sipofikia wakati wa kujifungua Maria, ilihitaji pia ajisitiri kidogo, ilihitaji sehemu ya faragha. Ndio maana tunaambua hapakuwepo na nafasi ya kujifungulia kwenye nyumba ya wageni, hapakuwepo na nafasi ya kujifungulia kwenye hoteli, manake haikuwa imeandaliwa pia kwa mambo kama hayo. Kwa hiyo ilibidi Maria na Yosefu waangalie ni wapi wangeweza mtoto ni wapi ambapo Maria angeweza kujifungulia kwa faragha, angeweza kujisitiri, kwa sababu ile jambo ulifanyi mbele ya kadamnasi, ulifanyi mbele ya watu wote. Na katika ile sehemu basi, sehemu pekee ambayo ilikuwa ni ya kipekee, sehemu pekee ambayo ilikuwa ni ya kujisitiri ilikuwa ni kwenye pango ambako walikuwa wanalishiwa wanyama au walikuwa wanatunzwa wanyama horini. Basi wanaamua kwenda horini na mtoto anazaliwa pale, anawekwa basi kwenye sehemu ya kulia, tuseme wanasema kwenye sehemu ya kulia wanyama kabisa, ndo pale Maria ameweka vitambaa vyake vizuri visafi, hapo amejiandaa vizuri, kwa mtoto anakuwa pale. Kwa tu mara nyingi katika tafakari nyingi watu wanasema kwamba nyumba ilikuwa imejaa akakosa nafasi au kukosa chumba cha kulala au kukosa. Hapana, sio kweli. Kwenye lugha asilia inaeleza vizuri kabisa kwamba hapakuwa na nafasi ya kujifungulia, yani tuseme hapakuwepo na hiyo sehemu iliyotengwa kwa ajili ya tukio kama hili. Kwa hiyo ilibidi wenyewe wajitenge, watafute sehemu ambayo wangeweza kujisitiri ili Bikira Maria aweze kujifungua mtoto wake vizuri. No? Lakini kama tunavyojua hakuna linalotokea bila sababu. Ndugu zangu katika Kristo, tulishaona kwenye Krismasi zilizopita na sasa tunatafakari tena swala la Yesu kuzaliwa katika zizi la wanyama au katika eneo la kulishiwa wanyama lina maana gani kwetu? Sehemu ya kulishiwa wanyama tulishakushaona, tunaona tena mwaka huu. Sehemu ya kulishia wanyama tunafahamu kabisa ni sehemu ambayo kamwe hauwezi kuisafisha ikasafishika, kwa sababu wanyama wanaoishi pale hawana akili na utashi kama sisi. Unasafisha, unaweza kuwa unamalizia, unapomalizia tayari mnyama ashaenda haja yake kubwa au ndogo, kwa amechafua pale uliposafisha. Unasafisha wakati unatoka tayari mnyama kashakojoa. Kwa Kwa hiyo harufu kwenye zizi la ng'ombe au kwenye zizi la wanyama haiishi kwa sababu daima inakuwa na uchafu, daima inakuwa na uchafu. Pia wanyama wanakula pale pale, wanakojoa pale pale, wanafanya haja kubwa pale pale na kadhalika. Kwa hiyo zizi ni eneo au ni mazingira ambayo sio masafi sana. Lakini mwana wa Mungu huyu, mkombozi huyu anayekuja duniani kutukomboa mimi na wewe, anachagua kuzaliwa katika mazingira haya. Mara nyingi wana wa Israeli walipokuwa wanamtarajia Masia au mfalme, walitarajia kwamba angezaliwa katika sehemu ya kifahari, sehemu ambayo ya kifalme. Lakini hapana, anachagua kuzaliwa katika sehemu duni kabisa, tuseme sehemu ya mwisho kabisa kufikiriwa mtu kama yeye, mashuhuri kama yeye, muhimu kama yeye, kuzaliwa katika mazingira hayo. Ina maana gani? Yesu Kristo anapozaliwa Krismasi hii ni kama Krismasi nyingine, anapenda azaliwe katika mioyo yetu. Na mioyo yetu hali yake mara nyingi inakuwa kama hali ya zizi la wanyama, hali kama ya sehemu ya kufugia mifugo. Yaani ni sehemu ambayo daima ina uchafu uchafu. Mioyo yetu ni mioyo ambayo daima inakuwa ina unaweza ukasafisha ukaenda ukaungama kwa padre, ukaungama dhambi zako akakusafisha. Ukitoka tu nje umeshawaza mambo mabaya, ushamfikiria mwenzako vibaya, au umeshamjibu mwenzako vibaya, au umemtukana mwenzako, au umemfanyia mwenzako ubaya, au umemdhulumu fulani, au na kadhalika. Yaani ni sehemu ambayo unasafisha inachafuka, unasafisha inachafuka, unasafisha inachafuka. Hamna wakati unaweza kusema mama nimesafisha sasa imebaki labda siku 4, 5, 10 ni safi, kwa sababu kila sekunde inayopita, ama kwa mawazo, ama kwa maneno, ama kwa matendo, tunatenda dhambi. Na hiyo maana kwamba tunachafua haya mazingira ambayo Yesu amekuja kuzaliwa. Lakini Yesu anachagua kuzaliwa hapo. Anachagua kuzaliwa hapo. Yesu anaamua kuzaliwa kwenye moyo wako ambao una hali kama hili eneo la kutunzia mifugo, ina hali kama la zizi. Kwa nini anaamua kuzaliwa maeneo kama hayo? Kwa nini anazaliwa kwenye moyo wako ambao daima una uchafu, hata ukisafisha unachafuka? Anaamua kuzaliwa hapo ili kupatakasa, kwa sababu eneo kama ni chafu, zizi la ng'ombe, zizi la wanyama, sio eneo karibishi. Lakini Yesu anapochagua kuzaliwa pale, lile eneo linakuwa karibishi. Tutaona katika mlolongo wa sherehe za Krismasi watakuja watu kutembelea zizi hili, watakuja kutembelea hili pango, kumuona mkombozi. Hawatajali ya harufu, hawatajali uchafu, hatutasikia hata mmoja amefunga pua kwa sababu wa kusafisha lile eneo. Yesu alizaliwa pale, lakini eneo lilikuwa ni sehemu ya wanyama. Lakini litakuwa ni eneo karibishi, wataenda mpaka watu mashuhuri, watu ambao ni wa kimataifa wataenda kutembelea zizi. Kwa hiyo Yesu anapenda kuzaliwa katika moyo wetu wenye hali kama hiyo, ili moyo wetu uwe karibishi, ili watu waliotuzunguka wa kipato cha chini, wa kipato cha juu, wa hali ya juu, wa hali ya chini, bila kujali matabaka, waweze kukaribika, waweze kukaribia mioyo yetu, waweze kutukaribia sisi ambao watu wa dhambi, waweze kutukaribia sisi ambao ni wachafu daima, waweze kuwa nasi bila kufunga pua kusema fulani ananuka au fulani hivi na hivi. Yaani Yesu anapatakasa mahali hapa. Yesu anazaliwa kwenye moyo wako ili apatakase, paweze kuwa na hadhi ya kukaribisha. Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu anachagua, tuseme, ili tukio linatokea kwenye pango la kulishia wanyama kwa sababu pia ya maudhui yake, kwamba Yesu anazaliwa katika mioyo yetu ambayo ina hali kama ile ya zizi la wanyama, ili aweze kutakasa, ili aweze kutusafisha, ili aweze kutupa ule utu upya, tuweze kuwa kustahili kuitwa tena wana wa Mungu baada ya kuwa tumepoteza ustahili huo kwa dhambi zetu, baada ya kuwa tumepoteza ustahili huo kwa kukumbatia mambo ambayo hayaendani na mradi wa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, tunaambiwa baada ya mtoto kuwa ameshazaliwa huko Bethlehemu, malaika wanawatokea wachungaji. Wachungaji ni watu tena duni, watu duni kabisa, wa mwisho kabisa katika dunia, ambao walikuwa wanatunza wanyama hata ambao sio wa kwao. Hawa wachungaji ukikutana nao ni wachafu, hawaogaji, ni watu ambao kweli hawastahili kujiingiza sehemu za wageni na kadhalika. Lakini ona tu jinsi Yesu anazaliwa katika lile eneo na anapenda kujifunua kwa mara ya kwanza kwa kina nani? Sio kwa watu wa hali ya juu, matajiri, wafalme, maraisi, mawaziri. Hapana, kwa watu wa chini kabisa, wa mwisho kabisa, wachungaji. Malaika anawatokea, anawapa hizo habari njema Na wanafunga safari, wanakuja kumwona na kumsujudia mtoto aliyezaliwa ambaye ni mkombozi. Tunaambiwa wachungaji ni watu duni. Kwa hiyo ni watu ambao pia wasingejali sana kuna sehemu alipozaliwa Yesu, kwa sababu ni maeneo wenyewe wanaishi na wanyama siku zote, wanalinda wanyama. Kwa hiyo wasingeweza kufikiria vibaya kwamba Yesu kazaliwa pale. Kwao ilikuwa ni kitu cha kawaida. Na Yesu anajifunua kwa hawa watu wa hali ya chini. Yesu anakuja ulimwenguni leo, sio kujifunua kwa watu wakubwa, kwa watu wenye kipato, wanatajiri, marais na kadhalika, lakini kwanza kabisa kwa watu wale ambao wanaonekana ni watu wa mwisho katika jamii, watu wanaodharauliwa katika jamii, watu ambao watu hawataki hata kuwakaribia kwa sababu labda ni wachafu, kwa sababu ni watu duni na kadhalika. Yesu anakuja na kwa mara ya kwanza anataka kujifunua kwa hawa, kwa sababu amekuja kwa ajili ya hawa wanyonge, walioachwa, wajane, wanaoteseka, wanaodharauliwa, waliofungwa, wale wanaonekana ni wadhambi, watukutu na kadhalika. Yesu anakuja kwa ajili ya hawa. Yesu amekuja kwa ajili ya hawa, na mara ya kwanza kabisa anajifunua kwao. Alafu huko mbeleni ndio tutakuja kuona baadaye wataanza kutafuta watu wakubwa kuja kumuona, wataongozwa na ile nyota. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa Yesu anajifunua kwa watu duni, tena ili kutuambia amekuja kweli, sio kwa ajili ya wale ambao ni watakatifu, sio kwa ajili ya wale ni wasafi, ili kwa ajili ya wale ambao ni wachafu, wale ambao ni duni, wale ambao wanadharaulika, ili waweze kupata tena ule utu, waweze kuwa ni watu wa kuheshimika, waweze kupata ile heshima ya kuitwa hata wana wa Mungu. Hilo ndilo ambalo Injili linapenda kutuambia katika Krismasi hii. Ujitambue kama Yesu anazaliwa moyoni mwako, moyo wako upoje? Kama kwenye hali mbaya, usijali, amekuja ili basi aweze kukutakasa. Na pia kama anakukaribisha ili uweze kutembelea yeye alipozaliwa, usiwe na shaka kusema mimi sistahili, nina dhambi na kadhalika, kwa sababu amekuja pia kwa ajili yako, hasa kwa ajili yako. Na maana baadaye, ndio maana baadaye atakuja kusema nimekuja sio kwa wale ambao ni wazima, ila wale ambao ni wagonjwa, ili uweze kupata tiba. Ndugu zangu katika Kristo, jambo lingine la mwisho ambalo tunaliona katika Injili hii, tunaambiwa Bikira Maria anaona mambo haya yote yakitokea na anahifadhi moyoni mwake. Anakuwa mkimya, anatafakari, hana haraka, hana pupa ya kuanza kulalamika, mbona hawa watu wamekuja hivi, ni wengi na kadhalika, kuja kumtembelea Yesu kwa nini, na ni watu wa hali ya chini na kadhalika. Anatulia akijua kwamba haya alishaambiwa pia na malaika kwamba yangalitukia, na anapoanza kutokea, japokuwa yanamshangaza, lakini anaweka moyoni. Sio mtu wa pepe pepe, sio mtu wa kurukaruka na kuanza kusema kimetokea ABC, anaweka moyoni. Fundisho kubwa kwetu sisi pia, mambo kama haya yanapotokea katika maisha yetu, kuna mambo fulani ambayo yanatokea katika maisha yetu. Yesu anapozaliwa katika maisha yetu, Yesu anapokuwa ndani mwetu, kuna mambo yanapoanza kubadilika katika maisha yetu, yanaanza kuwa mambo mazuri, mambo mema. Tunaalikwa pia kuwa watu wa kutulia na kuyaweka moyoni, sio watu wa kukimbia kimbia kuna kuimba ni hivi na vile. Hapana, tuwe kama Maria. Japokuwa Mungu anatenda mambo makuu kupitia kwetu sisi, basi sio wakati wa kuanza kujisifia, wa kuringa na kadhalika, ni kutulia na kuweka moyoni, kwa sababu Mungu anapenda kutumia sisi kama vyombo ili ukombozi wake uweze kuwafikia watu wote. Tuwe na moyo wa upendo, tuwe na moyo wa uwazi, moyo wa ukaribishi zaidi kama alivyokuwa nao Maria, kwani hakuwazuilia hata wachungaji kumwona Yesu Kristo. Mambo Bikira Maria aliweka moyoni, kwa sababu alikuwa anajua mtoto wake atakavyokuwa, alishakuwa ameshaambiwa atakuwaje, lakini pia hakupenda kuwazuia hawa watu kusema walikuwa wanayasema, alikuwa anahifadhi moyoni. Mwaliko kwetu, mambo makubwa yanayotokea katika maisha yetu, kuwa wavumilivu na kujaribu kuyatafakari matendo ya Mungu katika maisha yetu. Ndugu zangu katika Kristo, Noeli ya Bwana wetu Yesu Kristo ni furaha kwetu kama ilivyokuwa furaha kwa wachungaji ambao wanaondoka na kuweza kuwatangazia watu kwamba amezaliwa mkombozi. Tuwe nasi pia basi watangazaji wa mkombozi huyu aliyezaliwa kwa mara nyingine mwaka wa 2018 katika mioyo yetu, katika maisha yetu, katika familia zetu, katika maeneo yetu ya kazi, kati ya marafiki zetu, wanafamilia wenzetu, ndugu jamaa na marafiki na kadhalika. Tumwombe huyu mtoto aliyezaliwa basi ayabadili maisha yetu, yawe maisha ya kihadhi, ayatakase maisha yetu, yaondokane katika hali ya uchafu, yaingie katika hali ya neema, ili basi neema hiyo ikitawala kwetu tuweze kufanya kweli matendo na matakwa ya Mungu, yale ambayo ndio yaliyotuleta hapa duniani. Tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kuwa mwaminifu kwa agano lake kwetu, kwa kutuletea mkombozi.
Ili aendelee basi kutembea pamoja nasi katika maisha yetu ya kila siku. Niwatakie Krismasi njema. Mungu awabariki sana. Sherekeni kwa amani na furaha. Tumsifu Yesu Kristo.